Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Na kushukuru kwa ajili ya kijana huyu na kwa ajili ya mtu huyu, e Bwana, ambaye Mungu aliye hai amekubali, anasema mtumishi wa Mungu niombee. Nami Baba namwombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vifungo vya giza, vifungo vya kipepo, kwa jina la Yesu naamuru vipate kumwachia nafsi yake kote alikofungwa, ilipokamatwa, ikafungiwa kwenye maroho mabaya, kwenye mapepo mabaya, kwa jina la Yesu apate kuwa huru, apate kufunguliwa, apate kuwekwa huru kwa neno lako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninamtenga na kila vifungo vya giza, namtenga na kila madhabahu za kila namna, madhabahu za ulevi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hazina nguvu tena ndani yake. Ninamtenga na mwombea katika jina la Yesu. Kila aliyefunga maisha yake, kila pepo aliyefunga maisha yake, kuanzia leo hauna mamlaka ndani yake, kuanzia leo hauna nguvu ndani yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo Bwana apate kuwa huru kwa neno lako, apate kuwa huru kwa neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akubariki sana kaka. Yes, Mungu akubariki sana. Amen. Watu wa Mungu, acheni niwaambie kitu kwamba huu ni wakati wa mwanadamu kuweza kumrudia Mungu. Huu ni wakati wako wa kuweza kumrudia Mungu, maana maisha tulionayo ni maisha mafupi sana, ni maisha mafupi sana. Mungu anatazama unamalizaje. Mungu hatazami unaanzaje. Mungu anatazama unamalizaje. Mimi nataka nikwambie, Yesu akasema msije mkashangaa wazinzi na walevi na wachawi wakawatangulia kufika mbinguni. Mungu anachotazama ni moyo wa mtu. Mungu anapenda sana na watu ambao wanayependa toba, wanayependa kumrudia. Sikia nikwambie, unaweza ukamwona huyu mtu mahali hapa unacheka, wakati wewe mwenyewe kuna dhambi unazifanya. Jana tu umetoka kuzini, umelala unazini na wake za watu, umelala unafanya ushirikina, alafu unajiona ni mstaarabu sana.